Al Kheri Online TV.
Tukiwa tunaishi mlango nambari 325 baada ya kumaliza 324, baada ya kumaliza mlango unazungumzia uharamu au karaha ya kukisubu kitu ambacho kinakushitua kwa ajili ya ibada. Mlango uliopita babu karahatu sabbudik, ubaya wa kumtukana jogoo. Kwa nini jogoo anatukana? Kwa sababu anawika katika wakati ambao wanadamu wanakuwa wamezama katika usingizi mzito wa alfajiri, na wakati huo ilikuwa hakuna mambo haya ya microphone wala mabomba wala amplifier. Kwa hivyo ilikuwa kitu kikubwa ambacho watu kinawafanya washtuke na waamke swala alfajiri ni jogoo. Jogoo anawika, na akiwika jogoo watu wanajua kwamba wakati wa alfajiri umeingia. Na kwa hakika ilikuwa ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa waja wake kupata kiumbe chenye kuwashitua na kuwazindua kwa ajili ya sala ya alfajiri, kwa sababu ya umuhimu wa sala hii. Lakini mwanadamu mara zote anakuwa ni mwizi wa fadhila. Mwanadamu ni kiumbe ambaye amekosa shukrani kwa Mwenyezi Mungu wake. Badala ya kushukuru na kuona alhamdulillah, nimepata msaada wa kunisaidia katika jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwanadamu huyu huyu anageuka na kumtukana jogoo yule kwa matusi na laana. Kwa sababu gani? Anamuamsha alfajiri. Haya yamepelekea Mtume kusema katika hadithi sahihi, hadithi ya Abu Dawud, hadithi ambayo hata Alimamu Albani ameisahihisha kwa Mtume amesema, la tasubbu dik, msimtukane jogoo, fa innahu yuqidhu lis-sala, kwa sababu yeye jogoo anaamsha kwa ajili ya sala. Kwa hivyo ni msaada mkubwa kwa mwanadamu umekuwa jogoo, lakini imekuwa ni kinyume chake kwa wale ambao hawataki kuamka kwa makusudi. Na hata sasa tuna simu za mkononi, tuna saa za kuamsha, lakini bado utakuta mtu analala mpaka anakoroma, inaadhiniwa adhana ya kwanza haamki, adhana ya pili haamki. Tayib, tuko katika mlango na 325, babu nahyi an qawli al-insan mutirna binawi kadha wa kadha, mlango ambao unazungumzia juu ya mwanadamu kusema kwake kwamba tumenyeshewa mvua kwa sababu ya kitu kadha, kwa sababu ya jambo fulani limetokea, ndiyo maana mvua imekunya au mvua imenyesha kwa sababu fulani bin fulani imetokezea. Na hadithi hii kwa hakika ilitokezea wakati wa Hudaibia, wakati wa ilipotokezea ghazwa Hudaibia maarufu. Wakati huu Mtume sallam alitoka Makka baada ya kuota usingizini kwamba anafanya ibada ya umra. Mtume aliota hivi, akaona sasa wakati sallam akajifunga na masahaba zake, na hakuchukua silaha za kivita. Alichukua wanyama kwa ajili ya kufanya ibada, na wanyama wale akawavisha alama maalum kwamba hawa ni wanyama kwa ajili ya ibada, pamoja na masahaba zake, na wakachukua vitu vya kuonesha kwamba wao ni wasafiri, watu wa amani, wanakwenda kufanya ibada hii. Na wakati huu ulikuwa ni wakati ambao kwamba katika mji wa Makka makafiri na makureshi wa Makka walikuwa bado mji wanaomiliki, na kwa hivyo wakimzuia kila Muislamu ambaye alikuwa anataka kuingia au kutoka. Alipofika pale Bwana sallam akatuma wajumbe wake, akaambiwa makureshi wamekaa kijeshi, wanataka muingie ili wakumalizeni. Hadithi ni kubwa ya vita hivi, lakini tunazungumzia sababu ya kushushwa ya kuzungumzwa hadithi hii. Wajua, katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa sababu nuzuli. Wale wasomaji wa Qur'ani wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa sababu nuzuli, yani sababu ya kuteremka aya hii. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu huwa hana tabia ya kusema kitu from nowhere.
Si mara nyingi huwa analeta sababu halafu ndo anazungumza, anashusha aya, analeta sababu halafu anashusha aya. Ehe, sasa ile sababu ya kupelekea kushuka aya hii ndio inaitwa sababu nuzuli. Ni ilmu katika ilmu za Qur'an, muhimu sana mtu kujua aya hii imeshuka wapi na kwa sababu gani imeshuka. Ni kitu muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana katika Qur'an. Vile vile katika hadithi kuna kitu kiitwa sababul wurudi. Sababu alwurudi. Haya maneno ya Mtume yametoka kwa sababu gani? Haya maneno ya Mtume aliyosema haya yamekuja kwa sababu gani? Tumeelewana eh? Ehe, yamekuja maneno haya kwa sababu kadha kadha kadha. Kwa mfano, Mtume alipoona mtu amefanya jambo fulani, basi Mtume huinuka akasema, jamani, mabalu nas yaamaluna kadha wa kadha, mbona watu wanafanya hivi na hivi, na hamtaji yule mtu, hamtaji yule mtu. Sio kama mashehe sasa, kuna watu wengine bwana wanafanya kitu kadha, bwana, hebu inuka watu wakuone. Ehe, shekhe mwasomesha unaadhirisha. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mtume akasema, anatumia mbona watu au kwa nini watu hawaachi kufanya jambo kadha kadha kadha, anasema hivi, kumbe lile jambo lina sababu yake, mhusika mwenyewe anajitambua. Kwa hivyo sababu lurudi hadha, sababu ya kupatikana hadithi hii ni hiyo tuliyoisema kwamba Mtume akatoka na watu wake wakafika sehemu ile usiku, ikanyesha mvua alfajiri, alfajiri kaja mvua. Ilipokuja mvua alfajiri, watu sasa baada ya kuswali subhi, ndo maneno haya yanakuja sasa, kama mtaangalia hadithi, an Zaid ibn Khalid radhiallahu anhu qal salla bina Rasulullah, yani Rasulillah sallam, yani bwana Mtume alituswalisha salata subhi, sala gani hiyo? Ya subuhi, bil Hudaybia, bil Hudaybia fi ithri samain kanat min al-layli, kulikuwa na kiwingu wingu usiku hivi kidogo kilikuwepo. Alfajiri yake Mtume akawasalisha watu alfajiri. Falamma nsarafa, alipoondoka Mtume, akbala ala nnasi, akawageukia watu, faqala, akasema, hal taduruna madha qala rabbukum, je, mwajua Mwenyezi Mungu wenu amesema nini? Swala la ajabu, kwa sababu anayejua aliyesema maneno ni nani? Yeye bwana Mtume. Kaifa nauliza watu? Hii ni swala ni litashwish, ili kuwazindua watu, kuwafanya watu wahadhir. Mnajua nyie kuna kitu kadha kadha, mnajua nyie kile kitu yeye mwenye kijua kukijua, lakini bado anawauliza watu. Huu ni uslubu mzuri sana wa kufundishia, ni moja katika teaching methodology mpaka Mwenyezi Mungu anatumia. Mwenyezi Mungu pia anatumia. Araaita alladhi yukadhibu bidin, je, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini? Halafu Mwenyezi Mungu anakuuliza ni nani huyu? Swala halina maana kwamba ulijibu kwa sababu hujui, kwa sababu wewe hujui, yeye ndo anajua. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka hakadha, ziko nyingi. Mwenyezi Mungu anauliza halafu mwenyewe anatoa jawabu. Sasa kule kuuliza haikusudii kwamba ndio sasa yeye anataka jawabu kutoka kwenu. Anakusudia nyinyi kukutanabahisheni na kukukeni tayari katika kupokea nini ilmu ambayo ataizungumza wakati ule. Kwa hiyo na hapa Mtume akauliza, hal taduruna madha qala rabbukum, je, mwafahamu Mwenyezi Mungu wenu kasema nini? Qalu, wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Na haya ni maneno mazuri sana, maneno mazuri sana kwa mtu mwenye kufahamu ilmu. Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, kila kitu nakijua. Unaposema Allahu a'lam au Allahu wa rasuluhu a'lam kama hapa, haina maana kwamba wewe ushakuwa mjinga. Tena mwanachuoni anayesema mimi sijui au akisema Allahu a'lam, tayari ni nusu ya elimu hiyo. Hiyo ni nusu ya elimu, kwa sababu kashajua kwamba elimu hii anayo nani? Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Qala, Mtume sasa akasema, Asbaha min ibadi mu'minun bi, asbaha, amepambanukiwa, amekuwa katika waja wangu kuna mtu, kuna watu au kuna mtu amekuwa ni mwenye kuniamini. Haya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa maana hiyo kipande hichi tunasema, naweza kusema ni hadithi al-Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu ana quote, ananukuu kwamba Mwenyezi Mungu amesema kuna watu wamekuwa kuaminiamini mimi, wakafirun, na kuna wengine wamekuwa makafiri, kuna wengine wamekuwa makafiri. Na ukiona neno asbaha, manake kuna kitu si muda mrefu kimetokea, kwamba imekuwa. Fa amma man qala, sasa mtume sasa anafanya elaboration, anafanya tafsiri, anapambanua maneno haya Mwenyezi Mungu. Fa amma man qala, yule ambaye kasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshewa mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Fadhalika mu'minun bi, kwa hakika huyo ni mwenye kuniamini mimi. Fadhalika mu'minun bi, huyo ni mwenye kuniamini mimi, aliyesema tumenyeshewa Mwenyezi Mungu na nini mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kafirun bil kaukab, na huyo ni mwenye kukufuru, mwenye kukataa miungu hawa wengine ambao vile viumbe vinafanya miungu kama nyota na kadhalika. Naam, si wanajimu, si wanajimu, ni watu ambao wanaamini kwamba nyota zina uwezo wa kuleta mvua, wa kuleta jua, wa kudhuru na wa kunufaisha, kama ambavyo baadhi ya waganga wa kienyeji wanavyodanganya watu kwamba bwana, harusi yako iko lini? Harusi yangu iko Alhamisi. Alhamisi usioe bwana, haijakuwa siku nzuri kwako. Oa siku labda tuseme labda Ijumaa. Na hiyo Ijumaa saa ngapi? Kila tukitazama hapa nyota yako imekaa vibaya sana, nyota yako imekaa vibaya sana. Sasa tufanye nini? Anaambiwa kwamba bwana we, yule mtoto mwanamke jina libadilishwe, ndo ndoa hapa itakuwa sawa. Bila hivyo atakukalia juu, atakukalia juu. Mtoto wa watu pengine jina lake Fatima, anaambiwa bwana we, tafadhali samahani, tutakuoresha lakini kwa jina la Mwantum. Mwantum. Sio na wasiwasi, ni ndoa itasihi. Sisi unajua, kwa sababu hapa tunatumia jina tu, tunatumia jina tu. Anadanganywa mtu kwamba kwa kufanya hivi nyota itabadilika ya huyu mwanamume itakuwa juu. Sasa swala linakuja, kwa nini usibadilishwe lako wewe Bwanjuma? Wewe Bwanjuma ndio nyota yako iko chini, kwa nini usibadilishwe wewe? Jambo la kwanza. Jambo la pili, swali la pili, tukishakubadilisha hii jina la huyu mtoto kutoka Fatima twende kwa Mwantum, na huko juu tunakwenda kubadilisha nyota vile vile. Mnanielewa ndugu zangu? Hapa tushabadilisha Tayyib, tumetoka katika nani? Tumetoka katika Fatima kwenda kwa, mbona muongee jamaa? Mpo. Hii si hutuba ya Ijumaa jamani, hii ni darsa, si hutuba. Kama man takallama fakad lagha wa man lagha fala jum'ata la. Hii sio, hii ni darsa. Nasema hivi, tumebadilisha jina la nani? Fatima kwenda jina la nani? Lazima tie shadda, Mwantum. Mwanani? Mwantum. Tushabadilisha. Sasa uko juu uko ili kwa hizo nyota, anabadilisha nani na kule, ili Bwanjuma apate kuoa. Sasa hapa ndo tunapoibiwa hapa. Hapa ndo tunapoibiwa hapa. Na zipo ndoa nyingi kama hivi, nyingi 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 shekhi.
Zuia harusi kujalia ni zamani alfajiri baada ya salatu alfajiri.
La, mafi mushkil. Harusi baada ya swala alfajiri, kwani kuna tatizo gani? Hakuna tatizo ikiwa hakuna imani pembeni.
Hiyo alafu
Nasema hivi, katika siku kuna masaa 24. Katika siku kuna masaa mangapi? 24. Saa yoyote wewe, saa yoyote oa, lakini kusiwe na sababu urudi huku, sababu ya kupatikana hiyo saa yako. Tupatikana, tumeelewana eh? Kusiwe na sababu ya kupatikana saa yako. Kwa kuozeshwa sisi Wapemba alfajiri, mbona tunafanya sana tu, halafu tunapiga chai nzito pale vizuri sana, safi kabisa, lakini kusiwe na sababu urudi.
Safi khabar.
Saatul khabar. Tayib, kwa hivi fadhalika mu'minun bi, yule aliyesema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, huyo ni mwenye kuniamini mimi. Wa kafirun bilkaukab, na huyo amezikufuru au amezikataa, amekataa kuamini mambo ya nyota. Wa amma man qala, na yule ambaye atasema mutirna binaui kadha wa kadha, tumepata mvua kwa sababu ya
Ndio tutapata kuona.
nyota fulani, nyota fulani ilisimama upande huu, au jana alionekana kakokuwa na meli jua, yule mdudu akionekana yule, basi mvua itanyesha. Umeelewana eh? Au kesho kuna game, kesho mnyama anacheza, lazima kutakuja mvua. Mnyama kesho akicheza mnyama, basi mvua ikinyesha mvua tumewini. Huyu bwana wewe kakwambia nani habari kama hii? Tunaelewana jamani? Mtasemana? Tunaelewana jamani eh? Sasa atakayesema, atakayetoa sababu kama hii, nitie mtu wa viatu mmoja. Huyu kafirun bi ni mtu ambaye kamkufuru Mwenyezi Mungu. Kamkufuru Mwenyezi Mungu. Mu'minun bil kawkab, ameamini habari za nyota. Kwa nini ikawa hivi? Kwa sababu ametegemeza uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Tunatakiwa tuegemeze mambo yote ya Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndo musabbibu, ndo mwenye kusababisha. Tumefahamiana eh? Ukishaegemeza sasa utasema sababu yako. Kwa mfano ukasema kwamba tumepata mvua, Mwenyezi Mungu katuletea mvua, alhamdulillah, vuli imesimama. Mathalan, sikuwa na mvua za vuli, mvuli imesimama. Mwenyezi Mungu kajalia mvua za vuli zimesimama. Hakadha unasema. Tumeelewana eh? Mwenyekiti yupo?
Ah, kashaondoka.
Hakuna wakaribu katika wasai.
Nani?
Katika wao hakuna alikuwepo.
Hamna hata mmoja.
Mashaallah. Tunaelewana eh? Unachotakiwa ni kuelekeza jambo kwa yule mwenye kustahiki lile jambo lenyewe. Tumeelewana eh? Ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na tulizungumza hapa tangu zamani kwamba kila kitu kiegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Nilitoa mfano mmoja, ikiwa usiku nyumbani kwako umeweka mbwa mkali na geti kali na kila kitu, ikatokezewa amekuja majambazi, mbwa akabweka mpaka watu wakamka, majambazi wakakimbia. Ikifika asubuhi usiseme kama si mbwa, jana wangenivamia watu. Ukisema hivi tayari ushaharibu. La taqul laula alkalb la dakhala allis, hadha khata. Wa qul laula Allah sakhara alkalb la dakhala allis, hadha sahih. Sema hivi, kama Mwenyezi Mungu hakumwezesha mbwa jana, basi wallahi jana tungevamiwa. Unarudisha uwezo kwa nani? Mwenyezi Mungu.
Mtu daktari kakusaidia. Mara nyingi unatokezea katika uwanja wa mpira, mtu anaanguka alafu watu wanamsaidia pale, huduma ya kwanza kadha kadha, mpaka mtu yule anakuja juu. Basi usiseme kama si dokta fulani jamaa angekufa. Tayari ushakufuru, ushamshirikisha Mungu pale. Tumeelewana eh? Kama si Mwenyezi Mungu kumwezesha dokta fulani kitu kadha kadha kadha, saa hizi tungezungumza mambo mengine. Tumeelewana eh? Isnidul umur ila Allah ila fa'iluha, yarudisheni mambo kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye uwezo wa kila kitu, yeye ndo nguzo wa kila kitu. Ndo madhumuni ya hadithi hii. Tumeelewana eh? Kwa hiyo atakayesema tumenyeshewa kwa sababu kadha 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 nyingine yote itakuwa amekufuru. Hadithi hapa ni moja tu. Twende mlango wa pili, kisha tutamkaribisha Sheikh Muhammad ajizungumze faida ya hadithi hii na nyingine inshallah. Mlango wa 326, babu tahrim qawluhu limuslim ya kafir. Na huu ni msiba mkubwa mlango huu, mlango ambao kwa sasa hivi muhimu sana watu wazinduliwe. Tabia ya mtu kulebo, kumuita mwenziwe we yule fulani kafiri yule, hii ni mbaya sana. Yule ni kafiri yule, yule ni khurafi yule, yule ni bid'i, yule ni kadha, yule mnafiki yule. Ni kauli nzito sana, ni kauli kwa sababu tayari wewe umeshajipa cheo cha Mwenyezi Mungu cha kuhukumu watu. Ushamhukumu yule kwamba ni mnafiki na hali ya kuwa cheo hicho huna. Maana kuna watu wao wanatembea na kalamu nyekundu katika misikiti na viongozi mashekhe, wanamuingiza peponi wamtakaye na kumuingiza motoni wamtakaye. Tumeelewana eh? Yeye kama refa ana kadi yake nyekundu na manjano, fulani prr motoni, fulani prr peponi, fulani prr kafiri, fulani prr mnafiki, fulani bwana wangu, basi wewe huna kalamu ya buluu, wewe nyekundu tu. Ama katika hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema Mtume amesema, idha qala ar-rajulu li akhihi, atakaposema mtu kumwambia nduguye. Na hapa Mtume akisema li akhihi anakusudia mtu huyu ni Muislamu, lianna almu'min akhul mu'min, sawa eh? Kwa hiyo inakusudiwa hapa kwamba mtu Muislamu akasema kumwambia nduguye Muislamu, ya kafir, ewe kafiri, faqad baa ahaduhuma, sawa eh? Faqad baa biha ahaduhuma fa in kana kama qala. Sasa hapa Mtume anasema kwamba ikiwa ni kweli hilo ulilolisema vizuri, wa illa raj'at ilayhi, na kama si kweli inakurudia wewe shekhe, inakurudia nini? Yani kama laana. Laana ni bomu. Laana ni nini? Ni bomu. Bomu likitoka moja katika mawili, ukikaa nalo linakuripukia wewe na ukilirusha linamripukia yule mnomrushia. Kadhalika unapolaana vile, ukitoa laana kumlaani mtu, basi mtu yule, tumesoma hapa katika darasa zilizopita, kama anastahiki laana ile, haya vizuri, itamwendea, lakini kama hastahiki laana ile, inarudi na kurudia mwenyewe. Na wapo baadhi ya Waislamu wana tabia hizi, mara nyingi mlaani fulani, mlaani fulani, laanatullahi alayhi, mja wa laana fulani, zile zote zinamrudia mwenyewe mtu kama yule. Kadhalika kauli hii ya kumwambia mtu nini kafir. Ukisema maneno haya basi tahadhari sana, kwa sababu pana uwezekano mkubwa yakakurudia mwenyewe. Si kazi yetu sisi kumuingiza mtu peponi au motoni. Hii ni hukumu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Na haya ni masala makubwa kabisa, masala tu takfir, masala ya kukufurisha watu, si katika mwenendo wa ahli sunna wal jamaa, si katika mwenendo wetu sisi kabisa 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 kabisa. Huu ni mwendo wa nani? Huu ni mwendo wa watu wanaitwa Khawarij. Mwendo wa nani huu? Khawarij ndio mwenendo wao, na Mtume kawataja katika hadithi sahihi akasema, yati fi akhiri zaman, Watakuja watu katika zama za mwisho, qaumun, watu ambao kwamba hudathau asnan, wadogo vijana, umri wao ni mdogo, sufahau ahlam, akili zao vile vile si kali kiasi hivyo. Yaquluna min khairi qawli albariya, wanazungumza maneno ya Bwana Mtume, kiumbe aliyekuwa bora kabisa, maana wanazungumzia dini watu kama hao. Yamruquna min alislam, wananukuu, wanachomoka katika Uislamu, kama yamruqu sahmu min ramiya, kama vile mshare unapochomoka katika upinde wake chwa, na yeye katika Uislamu anachomoka. La yujawizu imanuhum hanajirahum, ukitizama hakika, Mtume anasema hizo imani zao hata hapa katika koo hazifiki, kwa maana imani zao ni ndogo sana. Mtume akasema fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, popote pale mtakapowakuta muwaue. Fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawm alqiyama, atakayewaua atapata ujira mkubwa siku ya Kiyama. Nini kosa lao? Kosa lao ni takfir. Kosa lao ni nini? Takfiri, ni kuwakufurisha watu. Na sasa hivi jambo hili limeenea mno ulimwenguni, limeenea mno. Kuna makundi hasa wao kazi yao ni kuwakufurisha watu. Yaani mtu alimu pengine kasoma, lakini kazi yake ni kusikiliza, ehe, kasema nini, ili anatafuta point ya kucrash. Ehe, kasema nini, ehe, umesikia nini, mtumie klipu, mbona msijasikia, nenda kasikilize. Ndugu yangu, hii si kazi yako, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mtume anasema ikiwa mtu kama yule anayo jambo lile vizuri litampata, wa illa rajaat alaihi, na kama si hivyo linamrudia yule aliyesema. Hadithi ya pili ya Abu Dharr radhiallahu anhu amesema Abu Dharr amemsikia Mtume Mwenyezi Mungu akisema, man daa rajulan bil kufri, atakayemwita mtu kwa ukafiri, au qala adu wallah, au akasema fulani adui wa Mwenyezi Mungu, walaisa kadhalika, akiwa mtu huyo sio hivyo, illa hara alaihi, basi mtu huyo ndiye ndo anafanya nini, anaingia jambo kama hili. Tumeelewana eh? Inshallah naomba nisimame hapa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.